Magari Sokoni.
Naam.
Mambo vipi kaka?
Poa, mambo vipi?
Kwema?
Namshukuru Mungu.
Naona Ijumaa tulivu kabisa.
Aljuma moja.
Uzima upo?
Kama hivi unavyoona Mungu anazidi kutupa uzima.
Magari Sokoni, kuna jibu ambalo, kuna swali ambalo wateja wengi huwa wanajiuliza wakati wanataka kununua magari. Leo hii nataka nishare nipate uzoefu kutoka kwako. Kuna hili watu wanapata shida kujiuliza wakitaka kununua magari, ninunue gari la aina gani, hususan hizi gari za kutembelea kwa ajili ya matumizi binafsi, familia. Mtu anafika sehemu ana hela lakini anahitaji kununua gari. Swali linalokuja, ninunue gari gani? Anaishia kuomba ushauri, wanampoteza. Leo nataka kusikia kutoka kwako, ipi ni gari nzuri kwa ajili ya matumizi ya kifamilia, alafu inaendana na uchumi wa kawaida, sio ile gari bei ghali.
Sasa sisi waga kikawaida, waga mimi namshaurigi mteja anunue gari ambayo anaipenda. Yaani tukisema kwamba sijui nunua hii kwa sababu utapata hiki na hiki, naweza nikajikuta ninamdhulumu nafsi yake. Kwa hiyo cha kwanza ambacho mimi napenda nimwambie tu mteja, gari gani ambayo wewe unaifeel au unaipenda, unaona kabisa au ni gari ya ndoto yako, unafeel upate gari fulani. Hapo mimi ndo naweza sasa kuanza kukushauri. Lakini hivi hivi ni ngumu kwa sababu unaweza kumwambia mtu anunue gari fulani afu usikute kwenye moyoni mwake anaipenda gari nyingine. Kwa hiyo mimi nasema watu wafuate moyo wao kwa sababu si anatumia pesa ili kuiridhisha nafsi yake. Kwa hiyo afuate moyo wake, unapenda nini?
Lakini kuna watu wengine wanakuwa bado hawana uelewa mkubwa na magari, kusema kwamba ana ndoto labda ni miliki Crown, labda Mercedes. Yeye anachoishia kujiuliza, nataka gari, lakini hafahamu ni gari ya aina gani.
Kwa kesi kama hizo naona nisema kusema ni chache, yani mostly akiwa anataka gari, kuna gari tayari kama mbili anakuwa nazo, iko nazo kichwani. Lazima atakuwa na gari kama mbili, moja au tatu anazifikiria. Kwa hiyo kwenye hizo tatu sasa mimi ndo nitamwambia achague moja kwenye hizo tatu ambazo anazifikiria au ambazo ndo anahisi ndo gari ambazo anazipenda. Lakini ukisema kwamba anataka gari halafu ajue anunue gari gani, aisee, hapo sasa nitamshauri, nitampa machaguo matatu alafu then tena atachagua, lakini mostly wanakuwa tayari wana gari wanazifikiria kwenye akili zao.
Okay, kwa hiyo unadhani ni gari ipi ambayo ni bora sana kwa familia? Achana na vijana sisi ambazo wanahitaji gari za kwenda club, kuzungukia mtaani, gari ambayo yeye kutamba nayo mtaani kwa ajili ya familia, ile mahitaji ya kifamilia. Kwako wewe unadhani ipi ni gari bora zaidi kwa familia?
Sasa hapo kuna rank. Kama bajeti yake iko chini anaweza akatumia Toyota Wish, ni 7 seat, inabeba abiria saba. Kama bajeti yake inapanda kidogo anaweza akachukua Alphard na yenyewe inabeba abiria saba. Hivyo, hizo ndo gari za kawaida kwa za uchumi wetu wa kawaida wa Kitanzania.
Na akichukua gari hizi basi unaamini kwa mahitaji yale ya familia inaweza kumsaidia?
Kabisa. Hizo ni gari afu ni Toyota, kwa hiyo hazina complications, hazina mambo mengi hazina.
Gari hizo akifika hapa Magari Sokoni wanazipata?
Wanazipata.
Kama kawaida yako huna mbambamba.
Kabisa.
Lazima watu wafurahi.
Lazima watu wafurahi. Unajua kitu kimoja, naweza nikasema kwenye issue za magari, narudia tena, kwenye issue za magari, mteja inategemea moyoni mwake anapenda gari gani. Sijui unaelewa. Yaani mimi napenda sana mtu anunue kitu kutokana na yeye moyoni mwake anapenda gari gani. Mimi naweza nikakwambia nunua hii, kumbe kwa sababu ya labda mapenzi yangu mimi ndio yako pale, au mimi ni kibiashara ndo nataka, sababu ndo gari ambayo ninayo, nitakushauri ununue hiyo. Lakini kwanza angalia moyo wako unapenda gari gani. Hicho ndio kitu cha msingi, kwa sababu pesa wewe ndio umetafuta na inaenda kutakiwa iende ikaridhishe nafsi yako. Kwa hiyo cha kwanza angalia gari gani unapenda. Kama ni mtu wa familia, sasa hapo inaonekana sasa hapo hauangalii unachokipenda wewe, unaangalia kitakachoifaa familia. Hapo naweza nikakushauri kwamba bwana, gari ya familia inamaanisha ni gari ambayo inaweza kubeba watu wengi. Umetoka na dada wa kazi, watoto, mama, mjomba, wote mnaingia kwenye gari. Gari za 7 seat sasa hapo ndo zinafaa. Toyota Wish, Alphard, Makruger 7 seat, umeona kuna Vanguard za 7 seat. Sasa inategemea na wewe. Na mtu mwingine anapenda family car lakini hataki gari zilizokaa kama hizi ndefu. Hapendi Alphard, hapendi Wish, anasema ni refu sana. Naambia kaa kwenye Vanguard. Huku unapata ile experience kwamba natumia gari kali lakini pia vile vile inakuwa ina siti za ziada nyuma.
Magari Sokoni, kuna watu ambao huwa wanasikia tu kuna watu wananunua magari kutoa zawadi, iwe kwa wapenzi wao au marafiki. Wewe unauza magari. Hivi ni kweli kwamba kuna watu wananunua magari kwa ajili ya kutoa zawadi? Yaani kwa ajili, sio kwa matumizi yake, kwa ajili ya kutoa zawadi?
Wapo sana. Mimi sio mara moja, mara kibao tu mtu ananiambia naomba hiyo gari ipeleke sehemu fulani. Yeye analipia, anaenda kumkabidhi mtu mwingine kabisa gari.
Zawadi.
Zawadi. Za hii nasema hii ni karne ya 21, yani kwa karne hii hivyo vitu ni vitu vya kawaida sasa hivi. Kawaida sana.
Usha kufanya hiki ambacho nakusema kwa cases za mahusiano, labda mtu anaonunulia wapenzi wake, bwana hii mpelekee mpenzi wangu. Ushawahi kufanya biashara ya namna hiyo?
Zipo nyingi, watu wananunulia wake zao, watu wananunulia wapenzi wao, zipo sana.
Hapa hapa Magari Sokoni. Hivi kati ya wanawake na wanaume, wapi umeona wananunua magari kwa ajili ya zawadi ya wapenzi wao?
Wanaume wananunulia wanawake. Obvious.
Hujawahi ku experience mwanamke akimnunulia mwanaume? Kwenye kumbukumbu zako za kuuza magari.
Mwanamke akimnunulia mwanaume, hebu nivute nyuma sana, nivute nyuma sana. I say nimesha experience moja.
Kwenye career yako yote ya uuzaji wa magari moja tu.
Nime experience moja. Sema unakuta mwanamke alikuwa mkubwa kidogo kwa umri.
Ila wanaume ambao wananunulia wanawake ni wengi.
Wengi sana. Hao ndio waliojaa. Na ni kitu kizuri, mimi naweza nikasema unajua siku zote mtu kishakuwa unatafuta pesa, unapata pesa. Pesa haina raha kama unaitumia mwenyewe siku zote. Hela ikishakuwa nyingi, yani ili uweze kufeel ile pesa yako, ni lazima utumie na watu ambao unawapenda. Watu wa karibu yako. Yes, ndio ina feel sasa. Pesa ambayo wewe kila siku utakula, wewe una utajiri wa mabilioni. Utakula yote bilioni tajiri. Lazima nyingine atakula mkeo, nyingine atakula mpenzi, nyingine atakula mtoto. Ndo raha sasa hapo. Una the way unavyoona wale watu wa karibu yako wana furaha kupitia wewe, kupitia hela zako, ndo the way unavyo enjoy.
Wanafurahi kwa ajili
Kwa hiyo unakuta watu wananunulia, naona kama okay, kama ni furaha ya mke wangu au kama ni furaha ya mpenzi wangu na mimi uwezo nao, basi mwacha furahi.
Kwa hiyo ndugu yangu Magari Sokoni, unanithibitishia wanaume wengi wananunua magari kuwanunulia wanawake kuliko wanawake kuwanunulia wanaume.
Hiyo iko wazi, hiyo iko wazi. So yani hiyo iko wazi hata worldwide kawaida ndio inakuwaga hivyo. Wanaume si alisha, yani mkatoka uumbaji wa dunia, mwanaume alishawekwa kwenye kipengele cha nini? Kukuhudumia. Kwa kama alishawekwa kwenye kipengele cha kuhudumia, issue ya kununua gari kumpatia mwanamke ni kama ni kitu alichoumbiwa mwanaume. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Lakini Watu wanafanya.
Na watu wanafanya sana.
Lakini ukikuta sasa mwanamke ananunua gari anampa mwanaume, hicho ndo kidogo tunasema sasa hii ni ya kiaina yake. Si unajua? Yani unaona una feel kabisa hivi vitu vipo? Kabisa.
Ingekuwa Magari Sokoni ndo unanunuliwa unapewa zawadi, ungepokea?
Sasa mimi sijui, lakini naweza nikasema mimi vitu vya wanawake siviwezi. Kwa sababu kitu chochote unachopewa kinakuja na deni.
Hata kama hujaambiwa.
Hata kama hujaambiwa, yani kuna deni fulani linatengenezwa ukiwa unapewa kitu. Hakuna kitu cha bure always. Ila kitu chochote unachopewa hujakifanyia kazi, kuna wajibu ambao wewe pia una play ili kulipa lile deni. Sio tu bure bure, hakuna kitu cha bure duniani.
Hakipo.
Kwa hata kama hawa wanaume wanawanunulia hawa wanawake magari, ila kuna kitu wana expect wakipate in return. Furaha, caring, mahaba, ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakuna kitu kinakuja bure. Kwa hiyo lazima mtu atakifanyia kazi kile kitu.
Unadhani magari yananunulika sana kwenye uhitaji wa mahusiano, I mean kutoa zawadi kwa wapenzi au kwa matumizi ya kifamilia?
Gari sasa hivi sio tena anasa. Gari sasa hivi naweza kusema ni kitu cha muhimu. Gari inaokoa maisha. Unaweza ukawa na mgonjwa nyumbani, kukosa tu usafiri ule wa haraka kumwaisha hospitalini akapoteza maisha wakati mlikuwa mna uwezo wa kuokoa maisha yake. Kwa hiyo magari sasa hivi hatuwezi kusema kwamba ni yananunuliwa kwa sababu ya mahusiano, hapana. Yananunuliwa kwa sababu ni kitu cha msingi cha binadamu anatakiwa awe nacho ili aweze kurahisisha kazi zake. Sio kwa sababu ya mapenzi tu au kwa sababu ili watu wapate mademu au watu wapate wapenzi au watu wavimbe, hapana. Ila tu ni nyenzo ambayo itakufanya wewe uweze kufanikisha mambo yako kwa urahisi kabisa.
Magari Sokoni, mimi nataka nikuulize swali moja la kichokozi. Ukipita huko mtaani kuna zile story tunakutana nazo, wanasema bwana kuna wanawake wanataka wanaume wenye magari tu. Au kuna sehemu unakuta wanasema bwana mwanaume akiwa na gari basi wadada wanakuja wenyewe tu. Magari Sokoni, mimi najua wewe ni mtu wa magari sana, tena sio magari ya kipolepole, ndinga zile kali. Experience kama hiyo ni zipo kweli? Unaona vitu kama hivyo vipo?
Hivyo vitu vipo duniani, sio tu hapa Tanzania, dunia nzima.
Gari ina determine kwamba wewe tayari kwa namna fulani umejipata. Yaani mtu akikuona una gari fulani na vile vile anaweza kukurank kwa gari unayotumia. Kwa hiyo mtu anajua kabisa kama hii gari, hii gari ya moto, hii gari mtu katoa hela nyingi. Kwa hiyo inaanza kumjenga mtu kisaikolojia kwamba huyu jamaa ana hela. Sasa unajua dunia sasa hivi hela ndio kila kitu. Kwa hiyo wadada obvious huwezi kuwalaumu sometimes. Ndio maisha na dunia ndio inapowapeleka huko. Hakuna mtu anayependa shida, hakuna mtu anayependa kuja duniani kuteseka. Kwa hiyo yeye anavyoona labda mwanaume ameachieve hivyo vitu, of course naye anaona ni dream yake kuishi maisha mazuri. Kwa hiyo akiwa na yule mtu hata naye ataishi maisha vizuri. Huwezi kumlaumu. Huwezi kumlaumu, sema tu ndio hivyo yani utu usiachwe. Unajua? Kwa sababu kuna mtu mwingine anavyo hivyo vitu lakini utu hana. Kwa hiyo unaweza kujikuta unaingia sehemu ambayo mwisho wa siku unaenda kupoteza maisha kwa sababu yule mtu amevitafuta vile vitu akaweka utu pembeni. Unajua kuna watu wana hela lakini wamezipata kwa kumwaga damu, wamezipata. Kwa sasa wewe ukiwa unaenda kwa sababu mtu anazo na hujui kwamba yule mtu utu hana, hata yeye mwenyewe unaweza kwenda kupotea.
Hujui mtu kazipataje.
Hujui yule kazipataje. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe dakika sifuri kukupoteza ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ni dunia nzima hiyo kitu ipo. Kuwa na vitu kunaonekana ndo kunaleta heshima, ndo kuna kuleta kupendwa, kunaleta kusikilizwa. Kwa hiyo kama huna pia vile vile utadharaulika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni lazima tu, ndio maana wanaume sasa hivi na vijana wanapambana sana kila mtu aweze kunini kupata mafanikio kwa nguvu yoyote. Umeona? Kwa hiyo mimi siwezi nikalaumu mfumo, ndio mfumo wa dunia nzima ndio tunakoelekea. Sio tunakoelekea tupo na inazidi rate kuongezeka.
Zungumza sasa na vijana ambao kila mmoja anapambana. Wewe unauza magari na mi gari ni moja ya vitu ambavyo watu wengi wanaviota. Siku moja nije nimiliki gari, nifanye hivi. Hebu zungumza na wale vijana ambao wako mtaani huko wanapambana.
Kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana, cha msingi tuwe na consistency. Consistency ni kusimamia malengo yako kila siku, hata kama unapitia changamoto kiasi gani. Simama kwenye ile ile lengo lako, usikate tamaa. Kila siku endelea kuifukuzia ndoto yako. Na vile vile unatakiwa upunguze distractions. Distraction ni vitu ambavyo vinakusogeza mbali na ndoto zako. Vitu ni vingi ambavyo vinaweza kusogeza, wanavijua. Kwa hiyo pia punguza distractions, lakini pia simamia malengo yako. Kila siku unavyoamka, kuwa na lengo hili la kukimbilia ile lengo lako.
Zifukuze ndoto zako.
Lifukuze ndoto zako kwa kila siku. Usiache hata siku moja. Siku moja ndio inatengeneza wiki, wiki zinatengeneza mwezi, miezi inatengeneza mwaka. Kwa hiyo hata siku moja yako usidharau ukasema ngoja niipoteze. Siku hiyo hiyo moja ndio inaweza katengeneza kesho yako ikawa njema zaidi.
Magari Sokoni, kwa kumaliza, mimi nimefahamiana na wewe kwa sasa ni muda mrefu kidogo, lakini ni mtu ambaye unakwenda sana na muda, time, yani time, muda kwako wewe ni bora kuliko hata gari. Nataka kufahamu kwa nini muda, lakini kuna scenario gani ambayo ilikufanya ukasema kuanzia leo mimi nacheza na muda
Mimi naweza nikamwambia kitu kimoja, mfano kama sisi ni watu ambao hatutegemei mshahara. Kwa hiyo ukishakuwa hutegemei mshahara inamaanisha unajilipa. Ili uweze kujilipa kwa wakati na ni lazima uwe unazingatia sana muda, kwa sababu nikichelewa kucheza na muda inamaanisha mwisho wa siku nitachelewa kujilipa. That's why lazima upange vitu vyako, alafu ni vitu ni vingi pia, vyovyote vinakuhitaji wewe. Kwa hiyo ukishindwa, yani kama ulisha plan kuonana na mtu saa 6, mwingine umeplan kuonana naye saa 5. Huyu wa saa 5 akichelewa inamaanisha ata affect na huyu wa saa 6. Kwa hiyo mwisho wa siku unatakiwa kujua kitu kimoja, muda ni kitu fulani cha thamani. Ndio maana matajiri wanajali muda kuliko pesa. Maskini anajali pesa kuliko muda. Maskini ukimwambia na kuhitaji sasa hivi, wewe uko njoo Dodoma, na kuhitaji leo, chukua ndege, panda ndege ya asubuhi ufike hapa mchana, huyu hapa anaanza anatafuta basi pale, ataenda pale Mbezi Magufuli, anaona hela katumiwa nauli, lakini yeye anajali hela kuliko muda. Tajiri kamwambia wai, nataka ufanye kazi yangu umalize, yule anajali muda. Kwa unakuta mtu ana cheat, anaenda pale basi, anakata basi, unashangaa mtu kafika saa 10. Anamwambia mimi nimekutumia hela ya tiketi ya ndege uwai kwa sababu ninaokoa muda. Ila maskini anaokoa hela.
kuliko muda?
Muda ndio kitu cha thamani zaidi. Asante.
Mi nimekuelewa. Tumalizie. Kuna siku ushawahi kuniambia wewe ni shabiki wa Simba eh?
Of course, mnyama.
Umeona jezi?
Nimeiona.
Uzi umeuona?
Uzi mzuri. Najua utata upo kwenye kile kifupisho kile.
SANDA.
SANDA. Sasa hizo ni perception lakini wanaelewa.
Maana sanda wanaelewa. Ila tu sasa kama wanataka kuipa safe vile, hiyo sanda itakuwa ya upande wa pili watapewa.
Sio ya kwenu nyinyi.
Sio ya kwetu sisi. Tutawavalisha.
Uzi utaudaka, utaupata uzi?
Mapema tu. Mapema tu.
Lazima upate ule uzi mpya.
Lazima niupate ule.
Kwa hiyo mwaka huu sanda kacheza
fresh, kamaliza mbona vizuri tu.
Mapema.
Mapema kabisa.
Bwana, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.